This program is sponsored by the partners and friends of Redeemer's Voice Media.
I rejoice in Him. Hey, hey. I rejoice in the Lord. I'm more than a conqueror. I rejoice in Him. I rejoice in my God. I rejoice, I rejoice. I'm more than a conqueror. More than a conqueror. More than a conqueror. Are you more than a conqueror? More than a conqueror. Come on, do this. More than victorious. I am more than victorious.
Second Chronicles chapter 22.
Ya pili.
Verse 10, the Bible says, Now when Athaliah, the son of the mother of Ahaziah, saw that the son was dead, she arose and destroyed all the royal heirs of the house of Judah. But Jehoshabeath, the daughter of the king, took Joash, the son of Ahaziah, and stole him away from among the king's sons who are being murdered, and put him and his nurse in a bedroom. So Jehoshabeath, the daughter of the king Jehoram, the wife of Jehoiada, the priest, for she was the sister of Ahaziah, hid him from Athaliah so that she did not kill him. And he was hidden with them in the house of God for 6 years, while Athaliah reigned over the land. Second Chronicles 23 verse 1, the Bible says, in the seventh year, Jehoiada strengthened himself and made a covenant with the captains of hundreds, Azariah the son of Jehoram, Ishmael the son of Jehohanan, Azariah the son of Obed, Maaseiah the son of Odiah, and Elishaphat the son of Zichri. And they went throughout Judah and gathered the Levites from all the cities of Judah and the chief fathers of Israel, and they came to Jerusalem. Then all the assembly made a covenant with the king in the house of God. And he said to them, Behold, the king's son shall reign as the Lord has said of the sons of David. Verse 11, and they brought out the king's son and put the crown on him, gave him the testimony, and made him king. Then Jehoiada and his sons anointed him and said, Long live the king. Verse 12, now when Athaliah heard the noise of the people running and praising the king, she came to the people in the temple of the Lord. So they seized her. And she went by way of the entrance of the host gate into the king's house, and they killed her there. Verse 16, then Jehoiada made a covenant between himself, the people, and the king, that they should be the Lord's people. Precious Father, we thank you, we exalt you once again tonight.
Baba wetu, tukushukuru, asante sana kwa jioni ya leo.
What a joy it is for you to give us opportunity to sit at your feet.
Furaha iliyoje kutujalia fursa ya kwetu kuketi katika uwepo wako.
Lord, may you grant unto us the ability to understand what the Spirit is teaching us tonight.
Ebu Bwana, utujalie ufahamu kulielewa analolifunza Roho Mtakatifu jioni hii.
Bless everyone under the sound of my voice, those online and those who are sitting right here.
Wabariki wote wanaoisikiza sauti yangu walioko hapa na wanaonitizama hewani.
And may your name be glorified forever.
Na jina lako litukuke hata milele.
In Jesus' name,
Kwa jina la Yesu tumeomba.
amen.
Amen.
Well, let's all say amen.
Wote tuseme amen.
The message tonight is let the royal seed reign.
Ujumbe wetu leo hii ni kwamba wacha uzao wa kifalme utawale.
There is and has been for centuries a concerted effort by the satanic world and his kingdom cohorts to make sure that what God intends is frustrated.
Na tangia zamani kumekuwepo na kila juhudi ya ufalme wa giza na majeshi na mawakala wote wa giza kuhakikisha kwamba mipango ya Mungu imezuiliwa.
And he will try everything to usurp power with whichever means he is able to do.
Na yeye naye atafanya kila analoliweza kuchukua mamlaka yasiyo ya kwake ili kwamba atawale.
And when the people of God compromise their position, then the enemy takes advantage.
Na watu wa Mungu wanapoiacha nafasi yao, adui huchukua hiyo nafasi.
And this night, I just want us to look at this story to help us understand the time that we are living in.
Nataka tuangalie kisa hiki tulichokisoma kwenye maandiko ili tuweze kuona mambo yanayotukia katika nyakati tunazoishi.
Many of you that are Bible readers, you know who Athaliah is.
Wengi wenu ambao ni wasomi wa Biblia mwamjua Athaliah ni mama wa aina gani.
Now, for those who don't know, Athaliah is the daughter of Ahab.
Na kama wengi wenu msomjua, mjue Athaliah ni binti Ahabu, binti Yezebeli.
That means her mother was Jezebel.
Maana yake ni kwamba mama yake ndiyo Yezebeli.
Athaliah's husband was called Jehoram,
Na mumewe Athaliah alikuwa anaitwa Yehoramu,
the eldest son of King Jehoshaphat.
ambaye ndiye alikuwa kijana wa kwanza wa mfalme Jehoshafati wa Israeli.
Jehoshaphat was a king in the land of Judah, whereas Ahab was the king in Samaria.
Na Ahabu alitawala Samaria, Yehoshafati alitawala Uyahudi ama Yuda.
They were all from the house of Israel, but remember, there had been a division between the tribes of Israel. There were 10 tribes that remained, and the 2 tribes remained in Judah.
Na lazima mafahamu kwamba wote walikuwa ni wa ufalme wa Israeli, lakini kwamba uligawanyika makabila 10 walienda upande mmoja na makabila mawili wakaenda upande huu mwingine.
Now, Judah had the altar of God in Jerusalem.
Na Yuda ama ufalme wa Yuda, madhabahu yake ilikuwa Yerusalemu.
They had the temple of the living God.
Walikuwa na lile hekalu la Mungu aliye hai.
But those who went in Samaria, they began to look for ways of how they can worship their whatever they wanted to worship.
Lakini wao makabila wengi wale 10 waliokwenda kule Samaria wakaanza kutafuta namna ya kuabudu iliyo tofauti na Mungu wetu.
But one of the things that we know is that Ahab married this evil queen, this woman called Jezebel, and she brought in a very strong spirit of idolatry into the 10 tribes of Israel.
Na huyo Ahabu akamwoa malkia ambaye mwenye nguvu sana, jina lake Yezebeli, akaingiza ibada ya roho zingine za kuabudu sanamu, akaleta miungu za kigeni katika Yerusalemu.
And the entire nation turned away from serving God.
Na nchi mzima ikageuka kumwacha Mungu.
I don't have time for all the history, but I want you to know that a time came that King Jehoshaphat, who was a mighty man of God, a God-loving servant of God, he was a king, he was a revivalist. He did great things to restore God's divine worship in the land of Judah.
Wakati ukawadia, mtumishi wa Mungu mkubwa, mfalme anaitwa Yehoshafati, ambaye alikuwa na uamsho mkubwa, alileta mageuzi makubwa katika nchi ya Uyahudi.
But Jehoshaphat entered in. He entered into an evil alliance together with the house of Ahab.
Lakini kuna kipindi fulani ambapo huyu Yehoshafati mpenda Mungu aliyetawala Uyahudi akafanya mkataba na nyumba ya Israeli ama nyumba ya Ahabu upande wa Israeli.
And because of that, they came into an agreement with the house of Ahab that he would receive a daughter from the house of Ahab, and he would give his son, the eldest son, Jehoram, to become the husband of the daughter of Jezebel.
Wakafanya mikataba kwamba Yehoshafati atapokea binti wa Ahabu ambaye ni Athalia, akaolewe na kijana yake ambaye alikuwa anaitwa Yehoramu.
And so that means the same spirit that destroyed Samaria is now invited in the holy house of Judah
Basi ile roho iliyoangamiza Samaria kule kwa Ahabu imepata nafasi ya kuingia katika ufalme wa Uyahudi kwa Yehoshafati
by reason of wrong associations
kwa sababu ya mahusiano ya makosa
and by reason of compromise.
na kwa sababu ya kukubaliana na mambo yasiyohitajika.
Just because you want to please somebody, you enter into a wrong alliance and invite the spirit that has been in their home into your life.
Yaani kwamba eti wapendezwa na mtu, waingiliana na mikataba naye, ukaingiza roho ya kwao ikaingia kwako.
So Jehoram married Athaliah.
Hivyo basi Yehoramu akamwoa Athalia.
And from that time, Jehoram never worshipped God again.
Na tokeo wakati ule Yehoramu wa Yuda hakumwabudu Mungu tena.
Because now Athaliah brought in the same spirit of the mother to rule in the holy house of Jehoshaphat.
Na ni kwa sababu Athalia akaleta roho ya mamake mbovu ikatawala Uyahudi.
And for that reason, Jehoram was judged by God and he died from an incurable disease.
Na kwa sababu hiyo Yehoramu akahukumiwa na Mungu na akakufa na magonjwa yasiyo na tiba.
His sons were also killed by Arabians because of God's judgment.
Na hata wanawe wakauliwa na Waarabu kwa sababu ya ile hukumu ya Mungu.
Except one that remained, his name is Ahaziah.
Isipokuwa ni mmoja aliyesalia, jina lake anaitwa Ahazia.
Now, Ahaziah was the only son remaining to Athaliah.
Na Ahazia ndiye kijana pekee alisalia kwa huyo Athalia.
Ahaziah gave birth to several sons.
Na Ahazia akawazaa wana wengi.
And so, even though he had sons, a time came that this man also became so evil. Second Chronicles 22 verse 2, the Bible says Ahaziah was 42 years old when he became king, and he reigned over 1 year in Jerusalem. His mother's name was Athaliah, the daughter of Omri. He also walked in the ways of the house of Ahab, for his mother advised him to do wickedly.
Amen. Biblia inasema ya kwamba yeye naye akaziendea njia za nyumba ya Ahabu, kwa kuwa mamaye alikuwa mshauri wake katika kufanya maovu.
Therefore, he did evil in the sight of the Lord, like the house of Ahab.
Akafanya yaliyo mabaya machoni pake Bwana kama nyumba ya Ahabu,
For they were his counselors
maana wao walikuwa ni washauri wake.
after the death of his father to his destruction.
Alipokwisha kufa babaye hata aangamie.
So the mother was the key advisor to the son.
Kwa hivyo mama yake akawa ni mshauri mkubwa kwa mwanawe.
Why am I going that direction?
Mbona ninaenda katika mwongozo huo?
It's because of the continuation of the theme that we have, the impact that a godly woman has. There is also an impact of evil women on society.
Na ni kwa sababu gani naenda upandoni? Kwa kuwa tunalo somo tuliona mapema mchana kuhusu ushawishi mkubwa ulioko katika yule mama ambaye ni mtaua. Pia kuna kwamba kuna ushawishi mbaya unaotokana na mama asokuwa mtaua.
When a woman has good, godly or spiritual fear of God, there will be a change. The impact and the influence on the society will be evident because the fear of God will be introduced.
Mama akiwa Na ushawishi ambao ni mbaya, usio wa kiungu, usio wa kitaua, utapata kwamba mambo haya tutayaona matokeo yake kwenye jamii, kwenye jumuiya, kwenye jiji, hata kwenye nchi.
When righteousness reigns in your house, good things happen in your house.
Haki ikitawala nyumbani kwako, vitu vyema vitatokea.
And I want you to know that there is so much power in the life of a woman that you should not take your position and responsibility for granted as a lady.
Nataka nikwambie kwamba kuna nguvu nyingi ulizonazo kama mwanamke, kwamba haitakikani kwamba ukavichukulia vitu kimzaha.
The spiritual impact in you has capacity to be transmitted to an entire nation.
Ushawishi mkubwa uliokaa ndani mwako unaweza ukapishwa ukafikia taifa nzima,
It can affect a society.
kinaweza kuathiri jumuiya nzima.
When Athaliah, the daughter of Jezebel, got married in a righteous nation, a righteous people, her spirit was transmitted from the mother's house to her own and to the entire nation.
Naye Athalia akaoleka kwenye ufalme uliokuwa wa haki, roho ya mamake ikapishwa kwake, ikaingia kwenye ufalme, ikaingia kwenye nyumba yake na ufalme mzima mzima.
It is important for you to be conscious of the kind of transmission, spiritual impact that you are transmitting to the society around you.
Na ni vizuri vyema kuweza kuelewa ni roho ipi unayoipisha kuingia kwa watu wanaokuzunguka.
What kind of transmission of spirits are you releasing to your children?
Je, ni aina gani ya roho unayoipisha kwa watoto wako?
You see, you are a very powerful part of the entire society.
Wewe mama ni kiungo cha muhimu sana katika jumuiya iwayo yote.
If you can think of, for example, Osama bin Laden has a mother.
Kumbuka yule Osama bin Laden alikuwa na mamake.
So, one man born from one womb affected the entire globe.
Yaani mtu mmoja aliyezaliwa na tumbo moja la mama fulani akaathiri ulimwengu mzima.
Hitler had a mother.
Yule Hitler, yule gaidi, alikuwa pia na mama.
And one womb that carried Hitler, it affected the entire globe.
Tumbo moja la mama lilombeba Hitler likaathiri ulimwengu mzima.
So what you carry in your womb, you should take care of it so well, because you must give it direction that will become an impact positively to the community, the society, and the world.
Unachokibeba kwenye tumbo lako kilee vizuri, kitunze, kwa sababu kitakwenda kupishwa kwenye jamii, kwenye nchi na kwenye mataifa.
You do not know what you are taking care of, what you are nurturing today. If you are not doing the right job as a mother, you don't know what impact it will bring to the world.
Unachokilea leo huwezi kujua kitazaa nini, kitatoa nini. Kwa hivyo lazima uchunge vile unavyokilea.
I stand here because I slept in some womb when I was, just a seed.
Na mimi nasimama hapa, lakini kuna wakati mmoja nilala kwenye tumbo mahali fulani.
I was held by hands of a woman.
Nililelewa na kuguzwa na mikono ya mama.
I was spoken to by a woman, nurtured by a woman.
Niliongeleshwa na mama mimi.
And today I am touching with the world
Na sasa niko hapa naguza ulimwengu kwa namna nzuri.
positively. I'm just giving you an example for you to know that you may despise where you are, but you don't know how far what you are doing will go.
Na ongea ili nikuweze kukujuza, huenda ukadharau mahali uliko, lakini hujui kitaenda umbali wapi ambako hicho unachokilea.
You may be very poor today, but tomorrow you may be having the billionaire that is ruling the world.
Huenda leo hauna kitu, lakini huenda umebeba yule bilionea atakayetawala ulimwengu mzima.
You may be raising up a great scientist.
Huenda unamkuza na kumlea mwanasayansi mkubwa.
So Athaliah was raised by a mother who was an evil woman.
Athalia akalelewa na mama ambaye alikuwa ni mbovu.
And the same spirit that this woman carried was the same that was Impacted in another nation and it covered the entire nation.
Na roho aliyoibeba Yezebeli ikamwingia Athalia bintiye na ikaenda kwa ufalme mwingine na ikauadhiri pakubwa.
But thank God, out of her there was one seed that was raised.
Lakini twashukuru Mungu, kutoka kwake akazaliwa mmoja ambaye alikuwa ni uzao tofauti.
She had the son that we have said, his name was Ahaziah, and she also had a daughter that her name was called Jehoshabeath.
Alikuwa na mwana anaitwa Ahazia mfalme, na pia alikuwa na binti Jehoshaheba.
When all others died, two remained, one son and one daughter.
Wengine walipokufa wawili wakasalia, binti mmoja mwana mmoja.
But this daughter was not married to an evil house. She was married to a priest.
Na huyu binti Athalia hakuolewa na mtu mbovu, aliolewa na kuhani.
And so when this woman saw that the son Ahaziah had died, she began to destroy the children of Ahaziah,
Na Athalia alipoona Ahazia mwanao mfalme amekufa, akaangamiza uzao wote wa kifalme.
because she didn't want the royal seed to reign.
Hakutaka uzao wa kifalme utawale.
The evil spirit in her was telling her that one day, one of these children or the grandchildren you are seeing are going to be heirs of the lineage and the covenant that God made with David.
Yaani hiyo roho yake, hiyo pepo ilimwambia mojawapo wa hawa vijana uzao huu watatawala katika nafasi ya Daudi, wakadumisha hayo maagano ambayo Mungu aliweka na Daudi.
There will be a seed according to God, because God had told David, there shall lack no one who will rule in your house.
Yaani walikuwa watatokea ni uzao. Mungu alikuwa ashamwambia Daudi ya kwamba kutatokea uzao katika wewe.
And so this woman, Athaliah, realized that among the remaining children, now I may miss to do what was intended in the beginning, to make sure that the intent of God concerning the house of Judah is destroyed.
Na hivyo basi Athalia akiangalia katika hao akajua kwamba hilo kusudi huenda likatimia. Kwa hivyo akataka kulihujumu kwamba hilo kusudi lisitimie.
You know, the devil knows what he is doing.
We, shetani anajua hesabu zake.
He knows the assignment given to you.
Anajua vyema kazi uliopewa.
He understands the redemptive calling upon your life.
Anajua ule wito wa ukombozi unaokaa juu ya maisha yako.
And he will try to kill the plan of God concerning you.
Na atajaribu kuwa mpango wa Mungu unaohusu maisha yako.
That's why from the beginning he has been killing male children.
Na ndiyo sababu tangia mwanzo amekuwa akiua vijana.
When Moses was in Egypt, the Bible says that the king of Egypt decided all male children must die so that there will not rise one who is going to propagate the covenant of Abraham, Isaac, and Jacob.
Na naye Musa alipokuwa kule Misri, walipanga njama ya kuwaua vijana wote kuhakikisha kwamba asitokee ule uzao ambao ataendesha na kuendeleza maagano aliyoweka Mungu na Abrahamu, Isaka na Yakobo.
When Jesus was born, the king at that time ordered all male children to be killed at that time because he didn't know who was the one that was going to rule. And so he made sure that all of them are killed. But thank God there has always been one that will spare the royal seed.
Na katika enzi za Yesu Kristo alipozaliwa, akainuka mfalme wa siku hizo Herode kuangamiza wazao wote, maana hakujua kwamba ni yupi. Hivyo basi akafanya kazi ya kuua wote kwa ujumla.
But I want you to know this. Why am I saying this? You need to know God has given an assignment to women who are righteous, godly women, to preserve the royal seed even in time of trouble.
Nataka nikwambie kwamba hata kunapotokea mambo haya yote, kila mara Mungu amewaandaa akina mama wale ambao wanafahamu kutunza na kulinda uzao wa kifalme kila mara Kuweza kuokoa hicho kizazi.
And you are in that season when the devil is trying to destroy the royal seed. And I pray that the Holy Spirit will stir up in your heart to go back into a place of prayer, to the altar of the living God, and preserve the house of God, the seed of righteousness that is supposed to be destroyed in this hour by the devil.
Na sasa tuishi kipindi hichi na mnaitwa kama vile walivyoitwa mama wengine, kwamba mkaweze kwenda sehemu yenu ya kuomba ili mkahifadhi uzao wa Mungu, uzao wa kihaki wa Mungu usiangamizwe katika kipindi hichi.
When Jesus was departing, he gave you an assignment. He said, pray for your husbands, pray for your children.
Na Yesu alipoondoka akawapa majukumu ya kwamba ombeeni wana wenu, ombeeni waume zenu, aliwaambia ninyi wanawake.
It will take godly women to go into their closet to weep and cry and call on the name of the Lord to make sure that the royal seed is preserved.
Itawachukua wanawake wakitaua kuenda mafichoni kuomba kwamba Bwana hifadhi uzao wa kifalme usiangamie.
A woman who disregards the place of prayer has disregarded her redemptive calling.
Mwanamke ambaye anadharau mahali pa maombi, umeacha wito wako wewe.
A woman that feels she doesn't need to pray, she has forsaken her redemptive calling.
Mwanamke asiyehisia kwamba hataki kuomba, ushaacha wito wako wewe.
The Bible says that when Athaliah was destroying her own grandchildren,
Biblia inasema wakati Athalia aliangamiza wajukuu wake,
her daughter Jehoshabeath,
binti yake Yehoshafati
she decided she was going to save and preserve the royal seed.
alikata kauli kwamba atakwenda kuficha na kuhifadhi uzao wa kifalme,
So she took the youngest son of her brother and he said, this one will not be destroyed by my mother.
na akatwaa yule mtoto yule mchanga wa nduguye akasema huyu afi huyu.
A time comes when you have to rebel against every evil power against your life.
Wakati ufika lazima ukaidi kila mamlaka iwayo yote ya kinyume.
Jehoshabeath disregarded what the mother was saying.
Yule Jehosheba akaweza kukaidi kile mamake alisema,
She refused to take the same spirit of her mother into her life.
akakataa kuirithi roho ya mama yake ndani ya maisha yake.
You can say no to evil spirits that have been sent against you from your inheritances.
Unaweza kuzikataa roho mbovu zilizotumwa kwako kutoka kwa kizazi chako,
The fact that you are born in that family that has been wicked, it doesn't mean that you also must be wicked.
na kwamba eti ulizaliwa kwenye kizazi ama damu mbaya eti ukuwe mbaya, haiwezekani kuwa hivyo.
You don't have to adopt yourself to something that is not right.
Usijiingizane na kitu ambacho si sahihi.
If they were witches, if they were sorcerers, if they were murderers, you don't have to carry the same blood.
Ikiwa walikuwa ni wachawi, washirikina, usibebane na hiyo masingaumu.
Jehoshaphat said no. Jehoshabeath.
Yes. Anaitwa Yehosheba alikataa.
She said, no, I'm not going to do what my mother is doing.
Akasema hii sifuatana ya mama yangu,
I'm not going to do what my grandmother did.
sitafanya kile nyanya alifanya.
She delinked herself from the ancestral spirits.
Akajitenga na maroho za kiukoo.
She said, if my mother was like that, if my father was like, my grandfather was like that, I am not going to be the same.
Akasema hata kama baba alikuwa hivyo, nyanya alikuwa hivyo, sitakuwa namna hivyo mimi.
If they were religious, I'm not going to be religious.
Ikiwa walikuwa ni watu wa kidini, sitakuwa mtu wa kidini mimi.
And she said, no, I'm going to preserve the royal seed.
Akasema nitakwenda kutunza hichi kizazi cha kifalme.
So this woman who was by God's providence married to a priest, they took up the last born in that house, and they went to hide Joash into the temple of the Lord.
Yeye huyu binti kwa mpangilio wa kiungu wa Mungu akaoleka na kuhani. Walimtoa yule kijana mdogo Yoashi wakamficha katika nyumba ya Bwana.
You need to know that the spirit of Jezebel is the spirit of witchcraft.
Nataka uelewe kwamba roho ya Yezebeli ni roho wa uchawi.
Is the spirit that identifies with the slander.
Ni roho ya masimango,
It's a spirit of envy and jealous.
ni roho ya usuda na wivu,
It is driven by pride
inaendeshwa na kiburi na majivuno,
and a domineering spirit.
roho ya kutaka kukalia wengine,
It's the spirit of control and manipulation.
roho ya kuhadaa na kukalia wengine,
The spirit of murder that doesn't want to see good.
roho ya kuchinja, ya kuua isiyotaka mema.
Anyone who wants to rise up, the spirit of Jezebel will crush that person.
Yeyote anayetaka kuonekana kuinuka anaangushwa na hiyo roho.
We have people even in the house of God
Hata kwenye nyumba ya Bwana tunao watu
who are still carrying the same spirit.
wanaibeba hiyo roho ya Yezebeli.
When they see somebody else trying to rise up, they crush them.
Wakimwona mwingine karibu ainuka, wanamwangusha,
They begin to slander them.
wanaanza kuwaongea vibaya,
They are driven by the spirit of jealousy and envy,
wanaendeshwa na roho ya wivu na usuda,
backbiting them to make sure that they don't rise up at all.
kuwasema kiasi kwamba wasiinuke tena.
And that spirit easily adapts to women.
Na hiyo roho inapenda sana kuelekea akina dada.
I know there are men of that nature, but I know also there is a spirit that quickly adapts to women.
Na najua wanaume kunao wana hiyo tabia, lakini inapendelea sana akina wamama.
When you can't sleep because somebody is doing things than you are doing, there is a spirit that is trying to engulf your life.
Wakati yani kwamba unakosa usingizi eti mtu mwingine anakaa kuendelea, jua iko roho ya makosa inakaa kwako.
If you feel jealous, you feel to slander somebody, speaking against somebody without any reasonable cause.
Yaani ukipata unataka tu uongee kuhusu mtu fulani na unamuongea vibaya bila sababu.
You create stories about somebody.
Mwabuni mambo kuhusu watu.
That is a Jezebel spirit.
Huyo ni roho ya Jezebeli, roho ya kuua.
It is a killer spirit. When you see that you feel better when you talk against other people so that you may be above them and they should be under, there is a spirit that is controlling you. It is a Jezebel spirit.
Wakati unaongea wengine vibaya, unaona kama inakupea raha ili kwamba uonekane kuwe juu ya wao, jua tu ni roho ya Yezebeli.
The spirit of Jezebel will want to overrule the husband.
Na roho ya Yezebeli hupenda kumkalia mwanaume kama yani bwana yako.
It does not submit to authority.
Ni roho isiyotii mamlaka,
Even in the church
hata kanisani,
or in the place of work.
hata tuseme mahali pa kazi.
The spirit of Jezebel will not want any other person to be above.
Roho ya Yezebeli haimtaki mwingine apande juu,
And for that matter, they become rebellious against authority.
na kila mara huwa ni wakaidi wa mamlaka,
Even though they may not say it,
hata ijapo huenda wasiongee ama kusema, lakini kwa matendo utaona tu.
but by their action you can see it. When they are told this is the way we should go,
Wakiambia ndio twaifuata,
they say, I can't go that way, I'll go this way.
mimi siendi mimi,
And there's no reason why they are saying no.
na hawana sababu ya kusema hapana.
It is a spirit of rebellion.
Ni roho ya kuasi,
It's a spirit that refuses to follow instruction.
ni roho inakataa kufuata maagizo,
And that is the spirit that is killing revival in the body of Jesus Christ today.
na ndio roho inaangusha ama kuwa uvuvio katika mwili wa Kristo hii leo.
When you call a people to a meeting and they say no to the bishop or the pastor or the man of God, it means there is another spirit in operation in that congregation.
Wakati umeitwa kwenye mkutano na askofu ama mchungaji ama kiongozi, wasema mimi siendi, ukitaka wewe enda.
When you have other meetings outside the meeting that has already been officially called for, it means there is another spirit driving you.
Ukiwa unaweka vikao tofauti na kikao kilichoitwa, una roho nyingine ya kuendesha wewe.
So it is the same spirit that was in the life of Athaliah.
Hii ndio roho ilikaa kwa huyu mama Athaliah,
A spirit that wants to rule
roho ambayo inataka kutawala
and wants to have dominion,
na inataka ikalie wengine,
regardless of who it is going to crush.
licha ni nani atakayeangushwa njiani.
This woman killed her own grandchildren.
Mama kaua wajukuu wake mwenyewe, wake wa damu yake, si wengine.
Her own children, grandchildren, her blood. In other words, her intent was to make sure that there was none of her grandchildren living.
Yaani akikusudia asiwepo kijana ama kusiwe na yeyote mjukuu wako yuaishi.
Because she wanted to be the king
Maana alitaka yeye ndiye akuwe mfalme ama malkia mtawala wa nchi.
or the queen over the land. And God had never ever said
Na Mungu hakuwa amelisema hilo
in his covenant with David, he had never said that Judah shall be ruled by a woman.
katika maagano yake na Daudi. Hakuwahi kulisema ya kwamba Yuda yatatawaliwa na mwanamke,
But she was against the covenants of God.
lakini alikuwa kinyume na maagano ya Mungu.
And because she wants to subvert the will and the purposes of God, she took over whatever she had to do by force.
Na kwa sababu alitaka kugeuza na kuweza kuhujumu mapenzi na maagano ya Mungu, akaweka mipango yake.
The spirit of Athaliah or Jezebel will always want to overturn the will and the covenants of God.
Na roho ya Yezebeli ama Athaliah kila mara inataka igeuke ama kukanusha maagano ya Mungu.
When God says this is how we should do things, they say no, we can do them better.
Mungu akisema hivi ndio tunataka tufanye, wanasema labda wakati mwingine.
So that spirit destroyed all the royal seed except one, that the daughter decided to go against her will.
Na hiyo roho ikaangamiza wote wana wa kifalme isipokuwa mmoja ambaye binti Athaliah alihifadhi.
The Bible says in the seventh year, 2 Chronicles 23, the Bible says verse 1, in the seventh year, Jehoiada, the high priest, strengthened himself and made a covenant with the captains of the hundreds and Azariah and the son of all those people. And the Bible says that, and they came to Jerusalem. Then they assembled and made a covenant with the king of the house of God, in the house of God. So they brought all the key leaders of the land and brought them to the house of God. This time, even Athaliah didn't know that there was still one seed remaining. Let the devil be surprised of what is about to happen.
Woo! Haleluya! Wakakusanyika katika mwaka wa 7 wale wadau wakubwa viongozi wakipanga kusimama na mfalme. Athaliah hakukuwa na habari. Ndio twasema hivi, shetani apigwe na mshangao kwa ajili ya wewe.
This is the hour that you should do something that the devil will not know that you have been doing.
Huu ni wakati ufanye kitu ambacho shetani hatakuwa ana habari.
When they are pursuing the priest and the men of God and the young men to make sure that they are destroyed with homosexuality, we want to see mothers who are preserving the royal seed in these last days.
Wakati ambapo wanaangamiza ni makuhani wa Mungu ama vijana wa Mungu kupitia ushoga na mambo kama haya. Tuwapate wamama ambao wanahifadhi kizazi cha kifalme.
The devil has intended to destroy our young children.
Na shetani amekusudia kuangamiza watoto wetu.
He has intended to destroy them in the womb by abortion. And let me tell you, you as a mother, the way you raise your children will help you and help these children never to accept abortion or immorality or promiscuity or drugs or drunkenness, because this is the agenda to destroy the royal seed.
Na angalia, shetani anatafuta kuangamiza kupitia kwa afya mimba. Kazi ni kwako mama, hifadhi kizazi hichi, waelimishe watoto, wafunze, wajue ya kwamba uavyaji mimba ama uasherati, zinaa, mambo haya na uchafu hautakiwi.
You have a great responsibility in these last days when all the world is talking about the human rights and the child rights and the rights of abortion and all these kind of things. Women, mothers, please, you have a job to do.
Wamama, wakati huo kuna wakereketo wanaongea habari ya kwamba haki za nini, haki za watoto, haki za kitu gani. Wewe una haki, una kazi ya kufanya.
Why are they propagating gay rights,
Mbona wanaendelea kueneza ati haki za kijinsia,
homosexualities and lesbianism?
mambo ya ushoga, ulawiti?
Because the devil is afraid of the seed that is about to be born. He knows that we are in the last days, and through all these children that may be born across the world, there could be one that is the most powerful one that is going to destroy his kingdom.
Mambo haya yote shetani anayaamusha, maana najua tumefika nyakati za mwisho, na hizi nyakati za mwisho zina mishangao kwake, maana watazaliwa watoto ambao ni wakubwa zaidi. Kwa hivyo shetani anataka tumia mazingira hayo kuangamiza.
May the anointing of Jehoshaphat come upon your life.
Mafuta ya huyu binti Jehoshaphat ishuke juu yako.
May the anointing of Jochebed come upon your life.
Mafuta ya Jokebedi mama Musa iwe juu ya maisha yako.
You will say no to whatever the king is saying.
Utasema hapana kwa kile mfalme anasema.
I will preserve this seed.
Nitahifadhi mtoto huyu.
I'm not going to allow this child to be aborted.
Sitaruhusu hii mimba itoke.
I don't care how painful things may be.
Sijali vile mambo ni machungu.
This child must live.
Huyu mtoto lazima aishi.
This could be the king tomorrow.
Huenda huyu ni mfalme wa kesho.
This is the one that God probably is appointed.
Huenda huyu ndiye Mungu amemteua.
The battle against the royal seed is great.
Vita juu ya mbegu ya kifalme ni kuu.
Mary had to preserve Jesus,
Mariamu ilibidi kumtunza Yesu
regardless of what the society said.
licha ya kile watu waliongea.
It will take aggressiveness for you to preserve the royal seed.
Itachukua kimabavu ili kuhifadhi uzao wa kifalme.
It will take a woman who is willing
Itachukua mwanamke aliye tayari na hiari ili kuweza kupeana muda wake, kujinyima kwa ajili ya maombi.
to sacrifice her time, to sacrifice her prayer life, to go and seek the face of God, to cry and weep
Aende atafute uso wa Bwana, kulia na kuomboleza
between the altar and the porch,
kati ya madhabahu
to cry for redemption of the world, to call on the name of the Almighty God in these last days when men are too busy out there.
ili kulilia ukombozi wa ulimwengu, kuliitia jina la Mwenyezi Mungu katika nyakati za mwisho, wakati wanaume wana shughuli nyingi.
May God raise a Jehoshaphat.
Bwana ainue Jehoshafati.
Oh, Kabosandalahaya.
Libre soko debe shanda.
Receive the anointing of intercession.
Pokea mafuta ya kuhifadhi.
Receive the anointing of preserving their lives.
Pokea mafuta ya kulinda vizazi.
Do not allow the devil to take you from your position.
Usiruhusu shetani akuondoe mahali pako.
Redemption will come by a woman as much as destruction came by a woman.
Ukombozi utatokea kwa mwanamke. Hata kama maangamizi yalitokea mwanamke, ukombozi unapitia mwanamke.
But I say redemption is come by a woman. You shall be saved by childbearing.
Mtaokolewa na kuzaa wana.
So keep the womb, keep the seed, protect those that you have raised, direct them in the right way, show them what they ought to be.
Oh, tunza tumbo lako, tunza uzao wako, lea, lea, waongoze kwa njia za Bwana, waoneshe iwapasayo.
Do not allow the enemy to destroy it.
Usiruhusu shetani kuangamiza.
Listen to me, my girls. You are not married yet.
Wasichana wangu, hujaolewa,
It doesn't matter whether it was by mistake or not
iwe ni kiajali ama hapana, ukipata mimba
that you get pregnant. Don't allow the suggestions of Satan.
usiruhusu hoja ya shetani.
Keep that seed.
Tunza huyo mtoto, mlee,
Take care of that seed. You don't know what will happen, because God is using many ways to surprise the devil.
hujui nini kitatokea, maana Mungu anatumia njia nyingi kushangaza shetani.
May you be the keeper of lives.
Uwe mlinda uhai,
I say, may you be the keeper of lives.
uwe mlinda uzima, hifadhi kizazi cha kifalme.
May you preserve the royal seed. If you are listening to me, shout hallelujah.
Wapo unanisikiza, sema haleluya.
They said this is the time.
Wanasema huu ndio wakati.
The seventh year, the Bible says they went to get him out.
Mwaka wa 7 wakaenda kumtwaa.
He was a baby, but the entire nation entered a covenant with him.
Alikuwa ni mtoto, lakini taifa mzima wakaingia maagano na yeye.
He was only 7 years old.
Alikuwa miaka 7, lakini
But the Bible says the nation came and bowed before him and they crowned him king.
Biblia inasema taifa nzima wakaja kuinama mbele yake, wakamtawaza mfalme, wakampaka mafuta.
They anointed him king. And because they now had somebody in position,
Na kwa sababu alikuwa na mtu sasa,
Athaliah could not live.
Athaliah hangeishi.
I came here with an anointing to declare something.
Nimekuja na mafuta kutangaza kitu.
The demon powers of Jezebel, the powers of Athaliah that are murdering children, that is murdering little children and killing the royal seed.
Mapepo ya Yezebeli, maroho za Athaliah ambayo inaua watoto, ambayo inaua watoto wachanga na kuangamiza kizazi cha kifalme.
The spirit of Athaliah, you must die.
Roho ya Athaliah, utakufa.
Oh, Kabo Salaba, you spirit of Athaliah, you shall die.
Lebroserekopa, we roho wa Athaliah utakufa, utaangamia kwa jina kuu la Yesu.
You shall die in the name of Jesus. You end time spirit of Jezebel, come down, come down,
We roho wa mwisho wa Jezebeli, anguka,
Chini, tunakuangusha, tunakuangamiza, tunavunja nguvu zako, tunaangamiza roho ya mauaji, roho ya usuda, roho wa usuda na wivu ambao unaangusha jamii, ambao unaharibu jamii, unaharibu wanawake, roho ya kutawala kimabavu, roho za masengenyo na kuinukia sasa kwa jina kuu la Yesu.
We crush you. We destroy you. We break your power. We demolish your murderous spirits. You spirit of envy. You spirit of jealousy that is invading families, that is invading homes, that is invading women. Spirit of domineering, powers of slander, I come against you tonight in the mighty name of Jesus. Let this house go free. Let this woman be set free.
Kapakoto aachiliwe huyu mama, huyu mwanamume aachiliwe.
Let this man be set free in the mighty name of Jesus.
Kabore ketohanda makoshaka, we roho Atalaya ambaye unapeana mashauri mabaya, unashauri jamii vibaya, navunja nguvu zako, naangusha ngome zako kwa jina kuu la Yesu.
You spirit of Athaliah that is misadvising men, that is misadvising families, I break your power. I demolish your stronghold in the mighty name of Jesus. Can I hear some women pray?
Wanawake tuombe.
Come on, wage war against the spirit of Jezebel, against the spirit of Athaliah.
Piga vita juu ya roho ya Yezebeli, roho ya Atalaya kwa jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus, every wrong advice, every evil power, in the mighty name of Jesus, that has held the church captive, you spirit of COVID-19 that is being ridden, you are sitting on the back of Athaliah to destroy lives.
Kila mashauri ya makosa, nguvu za uovu kwa jina kuu la Yesu ambaye imeshikilia kanisa mateka. Ewe roho wa COVID-19 ambao unatumiwa, unakaa moshe kuangamiza maisha lebreo lakadosha ibrahanda kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, the spirit of COVID-19, you are sitting on the back of Athaliah.
We roho wa COVID-19 umeketi kwenye kiti cha Atalaya.
The spirit of murder, the spirit of destruction, I come against you.
We roho wa maangamizi, roho ya maangamizi nainuka kinyume chako.
We paralyze your power. We demolish your authority.
Tunaangusha nguvu, tunaharibu mamlaka yako, tunaangusha nguvu zako, tunakung'oa kwa jina kuu la Yesu.
We crush your power. We uproot you in the name of Jesus. Come on, women, pray.
Wanawake mpo, lebosha kabodosha, omba, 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 piga vita ledoko badada rembre kobosha dakapayoma ledeke petikosha inde dekedadada bakadodosha ripikita ekobosha radokopodosha embrekotoshikita apriketekedokobadaha ibrakotolabadaha.
Pray, pray. Pray, pray. Wage war. Kabo sakadaba. Kabo sopriba. Rindo kozutuba. Randi kazitida. Randubu sakabrita. Zutukubuya talamin. Edede zakatuna. Antukuzuku prebadia. Edededizutikaya. Adabazuku tukuriama. Endekezetaya. Jezebel, you must die.
Jezebeli utaanguka Atalaya.
You Athaliah spirit, go. Every evil conspiracy is go. Every bad alliance be demolished.
Mama mama shakadada eledeke mpokoshata jadadaboshanda.
Shalababorebezo. Come on, come on, come on, come on. Come on, come on, come on, ladies.
Hey, wanadada, labrekoto la mama, piga makofi, vunja, angusha, bomoa, sambaratisha.
Shalabakatalabakosa. Clap your hands and break it. Demolish it. Uproot it. Scatter it. Demolish its power.
Hey, bomoa.
In the mighty name of Jesus.
Baba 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 bosha da da da. Baba bosha, baba bosha.
Sheleba. Sheleba boriarabahasa. Shelelabakotolobosa. O kamboriandana rabizwa. Etekuzu pia bandala kusapa.
Mama shakabosha dede.
Rutuko mprida kite takatuya.
Mande kosibre tokoba.
Zatikito kuriandela masakaya.
Imbakuta habosha.
Ebe sakura kito kila manda lahasa.
Ribekosha. Makabaseteteha.
Jesus.
Yes.
Oh, shalababalamas.
Mahata kababosha.
Oh, kabamalanamasa. Put your hands on your womb.
Weka mikono kwenye tumbo lako mama.
In the name of Jesus.
Weka mkono kwenye tumbo lako.
I want you to declare destiny for your children.
Nataka unene hatima kwa watoto wako.
Great, great destiny to your children.
Tamka hatima zilizo kubwa kwa watoto wako.
Open your mouth and call them by name.
Wataje watoto wako kwa majina,
Even those that you have adopted.
hata wale uliowafanya wakawa ni watoto wako.
For 1 minute, I want you to declare their destiny. Uproot ancestral forces. Every power of the enemy that is pursuing them. Every demon that is pursuing them from hell, from the grave, nullify its voice, silence it, uproot its power, break every chain, and demolish every umbilical cord that is tied them to the ancestral forces of witchcraft and sorcery and idolatry in the name of Jesus. Come on, come on. Call them by name.
Kabosata, waite kwa majina, wataje.
Shandalabakasoto.
Kata hizo vitovu zinazowaunganisha na ukoo wao na vizazi vyao.
Hizo vitovu zinaunganisha na uchawi, uganga na ushirikina. Watenganisha ukatamuke hatima yao watoto wako.
Delink them, destroy every pursuit of Satan against your children.
Watenganisha
Spirit of murder, spirit of sorcery
roho ya mauaji, roho ya uchawi
that would want to pursue our children, drug addiction and drunkenness, spirit of lesbianism, the spirit of homosexuality. It shall not attack our children, not our grandchildren, not the great-grandchildren, up to the 10th generation. If Jesus tarries, we are declaring that there is a safety. We are preserving their lives. We are preserving their destinies. In the name of Jesus, you are a preserver of life.
Baba. Kwa hivyo tangaza ya kwamba tunahifadhi hizo hatima, maana sisi ni wenye kuhifadhi hatima na maisha ya watu. Unapoweka mkono wako kwenye ile tumbo lako, watabiria wale watoto wako, kizazi chako, uzao wako hautaangamizwa ni ulawiti na ushoga, madawa za kulevya na pombe na kila takataka ya kishetani.
If you have been rebellious against your husband, this is the time to repent. You have been given a wrong spirit of Athaliah, of destroying your husband.
Na iwapo umekuwa mwasi kwa mmeo, ni wakati wa kutubu, maana umekabidhiwa roho mbovu ya Athalia.
You are not created so. There is something that has come upon you, either by wrong association or by wrong communication, and you adopted it. Release it from your life.
Haukuumbwa uwe namna hivyo.
Rebuke it now.
Haukuumbwa uwe namna hivyo hiyo, lakini hiyo roho uliipata kwa namna ya mahusiano ama maneno ama mashauri uliyoyapata. Jitenganishe na hiyo kitu.
Get out of that. God's will is that you preserve your husband, you preserve your wife, your children. This is the hour. If there is any rebellious spirit, come against it.
Na haya ni majukumu yako. Mungu amekuita uhifadhi watoto na mumeo, na iwapo una roho ya kuasi, ukaitubia hiyo dhambi ya kuasi, Mungu akakupe.
The spirit of Athaliah did not allow the husband to live.
Roho ya Athalia haikuruhusu mumewe akaishi,
The same spirit destroyed all the brothers of the husband
na hiyo roho iliangamiza ndugu zote wa yule mumewe
so that she could remain alone.
ili asalie peke yake,
It destroyed the grandchildren.
ikaangamiza wajukuu wake.
That's an evil spirit
Hiyo ni roho chafu
that is killing the in-laws.
ambayo inaua,
It destroyed the in-laws of Athaliah.
ikaangamiza wakwe wake Athalia.
Lift up your hands.
Nyosha mikono yako miwili kwa Bwana.
Precious Father, we thank you tonight.
Baba wetu, twakushukuru hii leo.
Thank you for your spirit and for the anointing.
Asante kwa ajili ya roho wako na upako.
And I release that anointing of righteousness and godliness and uprightness upon all these women who are under the sound of my voice, even those who are joining us online.
Na achilia roho wa haki, utauwa na utakatifu kwa wote wanaonisikiza hata kwenye mtandao.
As they have prayed, so let it be.
Na kama vile walivyoomba na iwe hivyo.
And impact upon them the anointing to preserve lives and to preserve the royal seed even in these last days.
Wapajike na mafuta yako ya kuwatunza na kuwalea kizazi cha kifalme nyakati za mwisho.
Even if it may cost them their lives, let them do what you have called them to do.
Na hata kama itawagharimu na maisha yao, na wafanye kiwapasao kufanya.
Father, I thank you for your grace
Baba, nakushukuru kwa neema
over their lives, over their children, over their husbands, over their grandchildren, and unto the 10th generation. May your blessing rest upon these families.
Bwana, hifadhi jamii zao mpaka kizazi cha 10, watoto na hata mume wao.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.